Langu ni lipi? E Mungu, oh, e Mungu, oh, nimekukosea nini? Kuficha siri imekuwa shida kwangu, naumia, naumia.
Tafadhali. Biki! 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 Biki, naomba simama tafadhali. Biki! Biki, naomba simama tafadhali. Biki! Biki, naomba simama tafadhali.
Oh, e Mungu wangu, e Mungu wangu.
Unataka kunifanya nini?
Nataka nikuoe. Wewe mke wangu halali.
Nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani. Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia. Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu
Shikamoo shangazi. Anaitwa Mbiki.
Sijakuuliza anaitwa nani kwa sababu namfahamu vizuri sana. Tuachane na habari ya mimi kumfahamu Mbiki. Kuna nini kinaendelea kati yenu?
Alikuwa ananikimbiza.
mume wangu
Kilemo, unataka nini kwa Mbiki?
wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na
Nimekuwa mtu mzima shangazi. Nahitaji mke wa maisha yangu. Atakaye kuwa mama watoto wangu.
Kilemo, inawezekanaje kuokota dodo kwenye mwarobaini? Huo utakuwa uchulo mwanangu.
Kwa nini?
Hafai kuwa mke wako. Na kama unataka kujua kwa nini, nitafute kwa muda wako.
nifute machozi ya uchungu. E Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Hata kama sio leo, ipo siku utanielewa. Ukweli una kawaida ya kuchelewa. Pumbavu wewe.
Oh, e Mungu wangu.
Malizia pombe yangu. Pombe hii iko vizuri. Ngoja bwana. Wewe wewe. Wewe kila.
Kilemo Kobelo.
Shikamoo kaka. Wewe unashika mkono shika.
Utakuja kupata kesi na ukafie jela. Usipende kuingilia ugomvi wa walevi.
Tutakuwa jela moja mimi na wewe. Tutatenganishwa vyumba tu kwa sababu ya jinsia. Hata hivyo, hicho sio kitu kinileta hapa.
Karibu.
Hata nimesahau nimekuja kukuambia nini.
Ngoja nikukumbushe. Nenda kamwambie msimamo wangu uko pale pale. Sitokubaliana na maamuzi yenu.
Ndio mzee.
Aha.
Haya, habari ya saizi?
Ah, safi, salamu alaykum.
Sawa sawa. Vipi hali bwana?
Ah, safi, haya habari za nyumbani.
Salama, mnaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu wazima, wote wazima.
Familia? Sawa sawa.
Sijui nyinyi.
Haya, asante bwana.
Ehe.
Mi mzigo wetu huo mzigo bwana ni wa kwako huo, vijana wetu wanataka kutuunganisha.
Ndio. Sawa.
Ehe.
Ehe.
Bwana.
Ah, basi hili bwana ni jambo la heri.
Sawa.
Tumepokea kwa furaha sana.
Sawa sawa.
Tutaufanyia kazi.
Sawa.
Baada kama ya siku 4 hivi nafikiri tutakupa majibu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh bwana. Haya, karibu sana.
Basi asante sana. Asante sana.
Haya, karibu sana bwana.
Asante sana.
Ehe, haya haya.
Dunia, dunia, kosa langu ni lipi? E Mungu wangu,
Nimemkubalia.
Hongera sana, ila furaha imepita kipimo mpaka machozi yanakutoka.
Nalizwa na mengi Hamisa.
nimekukosea nini?
Moyo wangu una mambo makubwa kuliko hata umri wangu. Hata kama ingekuwa ni wewe, usingeacha kulia.
Kuficha siri imekuwa shida kwangu.
Si ulimkubalia mwenyewe?
Hata hivyo moyo wangu unaniambia niachane naye. Sitaki tena kuolewa naye.
Kama huoni umuhimu wa kuolewa, basi achana naye.
We nawe? Maneno gani sasa unaniambia? Nawezaje kuachana naye wakati barua ya posa ishapokelewa nyumbani kwa babangu?
Mbona yote unasema wewe? Halafu nimegundua kitu, hujui unataka nini. Nenda katulize kichwa, jipange upya, vinginevyo utapiga teke fuko la pesa. Wenzako wanaitafuta ndoa hata kwa uchawi, na wewe unaikataa ndoa kwa makusudi.
Oh, e Mungu wangu, e Mungu wangu.
Mambo yameiva mdogo wangu. Mwanao Kilemo amekuwa amepata mchumba.
Kilemo huyu huyu.
Naam.
Ujasiri wao ameutoa wapi?
Dada, watoto wanakuwa na umri nao unaongezeka.
Haya, nataka kujua huyo mchumba ni nani?
Swali zuri sana umeuliza dada yangu. Kwa mujibu wa maelezo yake, yule binti ni binti wa mzee Mkude, yule mzee wa kitongoji cha Liwale. Hivi ninavyoongea na wewe, jana tu tumetoka kupeleka posa. Namsubiri Kilemo aniambie ni lini wataoana. Kwa nyongeza tu, Kilemo hataki sherehe, atakuja yeye pamoja na mke wake moja kwa moja mpaka nyumbani na maisha yataendelea kama kawaida.
Kaka, yule binti unamfahamu vizuri?
Kuna sababu gani ya kumfahamu aliyekuwa amekubaliana na kijana wangu na amekubaliana pia kuoana?
Yule binti hafai kuingia kwenye familia yetu. Hata angesema anakuja na mali nyingi kiasi gani, kaka, hafai.
Haya, tunafanyeje?
Unataka kujua tunafanyaje?
Ndiyo
Tunavunja uchumba wao.
dada Belinda, vipi kuhusu mahari tuliyopeleka kwa mzee Mkude? Unafikiri watarejesha?
Ni heri tupate hasara ya mali kuliko yule binti kuingia kwenye familia yetu. Vinginevyo unakwenda kuvuliwa nguo mbele za watu, sijui utachutama.
Kuvuliwa nguo?
Wow, wifi yangu, bora ulivyokuja tusaidie kufanya usafi wa mazingira. Maana leo tuna ugeni kama alivyokuambia kaka yako.
Shikamoo shangazi.
Sina shida na salamu yako. Wifi, yule binti anayetaka kuolewa na Kilemo unamjua vizuri?
Sisi tumjue wa nini? Wakati wenyewe wanapendana na anayemwoa anamfahamu vizuri.
Madhara atakao kwenda kutokea kwenye hii familia kweli mtaweza kuyahimili?
Kuna nini wifi? Si niweke wazi basi, inawezekana nikakuelewa.
Watoto wameshapendana, hakuna shida, waacheni waoane, ila hiyo aibu yake utaibeba wewe na mumeo. Wakati huo mtakuwa mshachelewa. Ehe, Afadhali bora ulivyofika mamangu. Hapa kuna jambo linaendelea kwa asilimia kubwa. Kaka amenificha tangu mwanzo, anakuja kuniambia jana wakati mipango imeshaisha. Hii ni sawa?
Jambo lenyewe lilikuwa la ghafla na haraka. Kama umeshajua inatosha mwanangu, sitake kukuza mambo.
Mtajuta. Nawaambia mtajuta. Mimi Belinda niko hapa, mtajuta. Mtajuta nawaambia. Mtajuta nawaambia.
Mwanangu, leo badala ya kuwauzia wateja wako pombe umekunywa wewe.
Nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani?
Achana naye, twende zetu ndani.
Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia.
Hodi wajukuu zangu.
Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Karibu bibi.
Karibu sana nyumbani kwetu mjukuu wangu.
Asante bibi.
Mimi, oh my God.
Kilemo, hongera kwa kuongeza familia kwenye ukoo wetu.
Naam.
Oh.
Umepiga hatua kubwa sana mjukuu wangu.
Asante bibi.
Naombeni mnipishe kidogo niweke kipimo changu kitakachotujulisha kati ya mbichi na mbivu.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya. Ee Mungu wangu,
Haya wajukuu zangu, tayari mnaweza mkaja kupumzika.
nifute machozi ya uchungu.
Asante bibi.
Ee Mungu wangu, nitue mzigo umenielemea.
Leo hauko sawa mke wangu. Una nini Belinda?
Umeshamaliza kula, nitoe vyombo?
Kweli umevurugwa mke wangu. Si unaona kabisa chakula bado kimejaa kwenye sahani.
Kilemo
Amefanya nini?
anao mke ambaye sio halali yake.
Unamaanisha?
Mbiki hafai kwenye familia yetu.
Kwa nini mjamtafutia mwanamke anayefaa?
Nitafanya kitu kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kakaangu. Sitakubali aingie kwenye matatizo.
Ee Mungu wangu,
Kilemo,
nifute machozi
amkeni niangalie kipimo changu.
ya uchungu. Ee Mungu
Niki mke wangu.
wangu,
Amka bibi atoe shuka.
nitue mzigo umenielemea.